Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kweli ukiangalia tumekuwa tuna matokeo mazuri tunapokutana na mpinzani wetu. Hizi ni mazuri na niseme tu kila mchezaji yupo katika hali nzuri na kila mchezaji anataka kucheza hii mechi. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba tunahitaji hiyo mechi. So niseme tu kilichobakia ni washabiki wetu kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kutusupport na wote kwa pamoja tuweze kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Kukumbuka kwamba kwa miaka ya hivi karibuni mmekuwa mkishindwa kupata matokeo mazuri mara kwa mara dhidi ya Young Africans Sports Club, kumekuwa na nafasi gani kwenye mijadala yenu kambini kama wachezaji?
Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upati matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndo ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo niseme tu na niwahakikishie maandalizi tumefanya ni mazuri na gemu ya kesho kwetu sisi ni gemu ambayo niseme ambayo kama inaamua hatima yetu ya msimu huu kwenye ligi. Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu na kwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya alama tatu. Si kwa sababu Yanga tutatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea.
Mohamed, huu ni mchezo wenu wa nyumbani na nikupe nafasi ya upendeleo ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri. Tumepokea kile ambacho walimu wetu wametueleza kuelekea katika game yetu ya kesho.
Ya Mohamed Hussein anasema wameshayapokea yale ambayo wameelezwa na walimu wao kuelekea mchezo wa kesho. Wakati wetu wanahabari sasa kuuliza maswali kwa yale ambayo yeye hajayaeleza. Nakaribisha maswali matano kwake. Kama una nafasi ya kusogea hapa itakuwa vema, lakini kama haiwezekani kabisa basi.
Kikubwa tunaelewa hilo na hata sisi pia tupo katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mechi, lakini tunatambua uzuri wa wapinzani wetu, lakini pia tunatambua kwamba kesho ni aina ya mechi ya kipekee kwa sababu tuseme kama ni fainali. Wenzetu wakipata matokeo wanakuwa wametuacha mbali zaidi, lakini hata sisi tukipata matokeo tunaendelea kupunguza gap. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao niseme tu maandalizi yake ni mazuri na tupo vizuri, lakini niseme tu kwamba ile ilikuwa ni raundi ya kwanza na ile imeisha, lakini sasa hivi tuko katika raundi ya pili na maandalizi yake ni tofauti. Kama nilivyosema, aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza kesho ni aina ya mechi ambayo inaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba wapinzani wetu ni wazuri na kwa siku za karibuni tukikutana nao tunakuwa hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikishia kwamba kesho tunapata matokeo mazuri.
Asante.